Tunaweza tukamwabudu Mungu kupitia katika shukrani. Tunaweza tukamwabudu Mungu kupitia katika toba. Tunaweza tukamwabudu Mungu kwa njia ya kumsikiliza Mungu kwa utulivu mbele zake, aidha kwa mafundisho kama hivi au kuwa na utulivu mbele za Bwana, kitu ambacho leo ni kama kitu ambacho kinapotea sana, kinapotea sana. Lakini Mungu aweze kutusaidia. Tunaweza kumsikiliza Mungu kupitia neno lake, tukamwabudu Mungu kupitia matoleo. Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, wanamwambia Farao, tuachilie twende tukamtolee Bwana sadaka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sadaka ni aina ya kumwabudu Mungu. Tunaweza tukamwabudu Mungu kwa njia ya kujitoa kumtumikia Mungu. Ndiyo, kwenye kanisa kuna utumishi mwingi. Kanisani kwangu tumeweka azimio, kila mtu ana utumishi kwenye kanisa la Bwana. Ni marufuku kusema mimi ni muumini wa kawaida. Marufuku. Hatuna muumini wa kawaida ndani ya PAC. Ndani ya PAC kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Halo. Nasema ndani ya kanisa la PAC kila mtu ni mtumishi. Tafuta nini Mungu amekupa kama karama au huduma, mtumikie Mungu. Fanya hivyo na utaona Mungu akikusaidia. Sifa ya tano. Sifa ya tano ya kanisa la Kristo lililo hai, kanisa lina ushirika. Kwa habari ya kumwabudu Mungu, nimeona mna huduma nzuri hapa ya kumwabudu Mungu. Mungu awabariki sana. Ninawaombea neema, Mungu awape vyombo vizuri, kwa sababu haka kabisa kana fundi mitambo kama mchanganya kweli kweli. Lakini Bwana awape neema ya kuwa na vyombo vizuri. Jamani, vyombo navyo ni vya muhimu sana kwenye kumwabudu Mungu, eh? Ni vya muhimu sana. Kwa Bwana awasaidie kwa jina la Yesu. Na ninamwamini Mungu atawapa neema kuweza kufanya ili muweze kujikomboa.